Wa Haki Sawa Tanzania akiwa diaspora. Zaidi ya hayo, Patrick ni host
Line unmuted.
mbalimbali kupitia Swahili Villa TV hapa Marekani, ambayo ni mojawapo wa vyombo ambavyo vimetangaza zaidi mchakato wa uchaguzi Tanzania, pamoja pia na kuwahoji wagombea na wana diaspora. So nataka kuwakaribisha sana wageni wetu and nataka tuanze kwako Bandio, tukiingilia haya mazungumzo kwa kifupi, labda tueleze kuhusu upigaji kura nchini Tanzania. Unajua kufikia sasa Rais John Pombe Magufuli wa chama cha CCM anaongoza katika matokeo ya urais, na labda uanze kwa kutueleza kufikia hivi sasa takwimu ziko vipi, na pia labda utuarifu na matokeo ya viti vya ubunge kati ya chama tawala CCM na vyama vya upinzani. Bandio.
Alright. Ndio labda kwanza ningemkaribisha Dr. Patrick kwa sababu naamini yuko kwenye line. Kwanza tujue kama anatusikia vizuri.
Ndiyo, nawapateni vizuri sana.
Dr. Patrick,
Ndio,
okay.
okay, Dr. Patrick karibu sana.
Asante sana.
Bandio, twende kazi, tuanze kwako sasa.
Matokeo kwenye viti vya bunge nilivyosikia, nafikiri ni viti viwili ambavyo vimekwenda kura. Hivi ni vya wale ambao wamepiga kura.
Kati ya viti vingapi?
Kati ya viti naamini kuna viti 264. Okay. Dr. Patrick atanikosoa kama, lakini nafikiri ni viti 264 out of 264,
Yeah, viko sawa. Yeah, sawa.
Sasa 264 zilizotangazwa ama
264 ndio ambazo zina run. Hizo ni zote zile ambazo zinakuwa zinazoingia katika election.
okay.
Sasa hivi kunakuwa na zile special seats ambazo hizo sasa zinategemea na percentage ya votes ambazo anakuwa amepata. Anybody ambaye anapata above 5% ya kura za wabunge, then ana earn right ya kuwa na special seat. Kwa hiyo hizi sasa ndio watakuja watagawiwa, lakini wale wa kuchagua wamekwenda to 200, so it's 2 out of 264. Kwa hiyo CCM wana viti 262.
So kwa sasa unataka kuambia kwamba hizi vitu zote washatoa maoni yao.
Yes.
It's all out.
All.
Okay,
Now, opposition at two.
no, okay, so prior house, tuseme ubunge prior, right? What was the number? Do you remember what the numbers were?
Sijui kama Dr. Nhigula anakumbuka hiyo, lakini kulikuwa kuna namba ya kutosha ya wabunge wa kuchaguliwa, yani achilia mbali special seats, lakini walikuwepo wengi.
So opposition had, like, let's say a quarter at the Senate house, all right? So they had a little bit of a hand over, right?
Oh yeah, they had something, they had voice, they could
Plus they had a quarter plus then if the quarter zero, which might have been maybe 10 or something.
yeah, so around that.
So they could have had, and then these other guys had about 160 or 180.
I don't want to just confirm the numbers, but yes,
But yeah, but it wasn't so lopsided. I mean, depending on
nothing like this.
what was happening, you could at least maybe go you get some loose party people, and if other guys don't come to six, you might be able to partner as the opposition if you could get some of these other guys.
Maybe not, but they had the power. I mean, they had time to speak, to do something to, well, shake the government a little bit. They had enough number to do so. Not now. Now karibisha Dr. Patrick. Yeye atakwambia zaidi.
Okay, Dr. Patrick.
Sababu amekuwa akifuatilia sana hiyo kitu.
Okay, sawa sawa. Dr. Patrick karibu sana. Na asante sana kwa kujiunga nasi hivi leo. Dr. Patrick, tutaanza kwanza kwa hizi ripoti kwamba kumekuwa na ripoti za vurugu sehemu mbalimbali. Na kuna video ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni zikionyesha madai ya wizi wa kura, na labda kwako tu kwa utaratibu tueleze labda ni yapi yamejiri, au labda kama usambazaji wa taarifa hizi taarifa katika mitandao ni taarifa za kupotosha, au hali ilikuwa vipi kabla ya kura na wakati wa kupiga kura. Dr. Patrick, twende kazi.
Asante sana Ali Badawi na Bubelwa Badio hapo katika studio zenu za Washington DC. Nipende tu kuwashukuru kwa kupatia nafasi hii. Kwa kujibu tu swali lako kwa haraka haraka tu ni kwamba hali ilikuwa vipi kabla ya uchaguzi. Kwa mimi binafsi ambaye niseme tu ni kwamba nilikuwa na bahati sana ya kupata fursa ya kuwahoji baadhi ya wagombea wa viti vya ubunge pamoja na mgombea mwenyewe Tundu Lissu, Niseme tu kwanza, nitaanzia katika jimbo la Morogoro mjini pale. Nilipata nafasi ya kwanza ya kuongea na mmoja kati ya wanamama ambaye alikuwa ni mbunge wa viti maalum ambaye anagombea au aligombea kiti cha ubunge Morogoro mjini, Devota Minja. Ukimfuatilia katika kama mlivyotoa utangulizi hapo mwanzo kwamba tuna channel yetu ya YouTube ya Swahili Villa. Devota Minja alienguliwa na alipata matatizo mengi sana wakati alipokuwa akirudisha fomu kwa mkurugenzi wa uchaguzi pale Tanzania, lakini kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni za uchaguzi wa Tanzania waliweza kufile complaints na jina lake lilirudishwa na likawekwa katika sanduku la kupiga kura, lakini matokeo ndo kama hivyo Bandio alivyozungumza ni kwamba hakushinda. Lakini kiushindani niseme tu ni kwamba katika chaguzi hizi za Tanzania kwa sasa hivi ni kwamba zimeleta matokeo ya tofauti na watu wengi walivyotegemea yatakavyokuwa. Kwa hiyo katika upande wa niseme tu matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza katika vituo vyote Tanzania, sidhani kama uchaguzi huu kama upande wa upinzani wenyewe wanavyodai kwamba haukubali, na ni dhahiri kabisa wenzetu wa Waingereza, kuna neno nalitumia, nitakuwa mwangalifu kidogo, ni danded au witless, kukubali matokeo haya ambayo ni dhahiri yanaonyesha kwamba si uchaguzi bali ni uchafuzi, kama mmoja kati ya wasaidizi wa Tundu Lissu walitumia usemi huo. Ni kwa kifupi tu tuseme tu ni kwamba Tanzania labda viongozi waliopita wa juu watumie busara na hekima kujaribu kurudia uchaguzi na wajaribu tu kuwa waangalifu, labda watengeneze tume mpya ya uchaguzi ya taifa ambayo iitwe Independent National Election Commission, ambayo itasimamia na taratibu zote za kisheria na kanuni zifuatwe ili uwepo amini uchaguzi badala ya uchafuzi.
Okay, uchaguzi badala ya uchafuzi. Wacha nije hapa, nirudi hapa studio kidogo. And I want to come to you, Moshi. Moshi had a question about the science of election unrest or chaos. Like it's a question that you brought up, like you mentioned, like when you're talking, you mentioned about the men in black in Kenya. So what exactly is it that you wanted to know behind the science of election unrest in Tanzania as compared to Kenya, Moshi?
So karibu sana, Daktari. And so my question to you was, na utanisamehea swali yangu mbovu sana, lakini nitajaribu kidogo. So my question is this. In the past, or at least from what we are seeing in Tanzania right now, it's almost like we are seeing a same exact script ile tuliona Kenya huko awali. And we've seen things like this happen before. Now, normally, traditionally, what would happen, kuna wale watu wanaletwa to basically the polling station to disrupt things. They are busted, wanaletwa kutoka mji mwingine, depending on what area you're trying to take. And we've had quite a bit of unrest, even though it's not necessarily being reported directly. You're hearing it, coming out from certain sources or wale watu on the ground, or somebody who was able either to get internet or foreign news or clips. But is this the same mentality do they have, or do you know if people are actually being bused in to, were being bused into polling stations to cause unrest as well as destruction so that our ballot boxes would be stuffed? Ama that's just all in our mind? Dr. Patrick.
If I really understanding your question, The only thing that I can say, see, it's really difficult for me to pinpoint the areas where there were a lot of, let me say, the undemocratic electoral process going on during the election or before the elections. But based upon on the individuals who they were very close with the campaign, there's even one of the diasporas from Washington, D.C. Some of you understand he was running for an office there as a member of the parliament. By just talking to him, you can, is Liberatus Mwang'ombe. By just talking to him, you'll find out that during this time, 2020 election, there was a lot of undemocratic electoral process that was going on outside the constituencies, particularly with the government agencies. But those are the things that it's really difficult to pinpoint and to prove that there was an evidence of such of those actions. But the outcome of the election results has indicated that this year the elections was not really conducted in a manner that it's supposed to be as an election, such as I've just alluded that this was not an election, but it was the uchafuzi in Swahili. I don't know what kind of word can you use in English. So to respond to your questions, to respond to your questions with respect to the Kenyans, I think the Tanzanians now, they will experience what Kenyans they've went through for the past elections. I can't remember exactly what year, and only this is because Tanzanians, they don't have, they do have a very complex election, electoral process elections, because they have, I think, two bodies that they runs the elections. One in Zanzibar, they have the different rules, and the one in Maryland, in Tanzanians, they have different rules. So one thing that I think the Tanzanian government needs to do to avoid the violences that can erupt anytime, but we haven't already seen what's happening in Zanzibar, is to sit down or to sit on the tables and have the reconciliations and discuss about their differences and to avoid to put the Tanzanian or the country in a chaos, because there are a lot of innocent women and children that they don't need to get involved in violence, and also could affect even the neighboring countries with respect to the, because there's some countries I think they share the ports and could affect the economy.
Okay. All right. Asante sana Dr. Patrick. And there's a couple of things you brought up Zanzibar. Na I think ndio point tulikuwa tunataka tuingie kidogo ndani ya siasa za visiwani kule Unguja na Pemba almaarufu Zanzibar. Na mwanzo kwa niaba tu ya wasikilizaji, na hii kwanza nataka hapa ndio kwanza huo kijibu. Na hii ni kwa niaba ya wasikilizaji wetu ambao hawafahamu muundo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda kwa kifupi tueleze uhusiano kati ya kisiwa cha Zanzibar na Tanzania bara ili Wakenya wapate kuelewa, kwa sababu nimesikia pale Patrick amesema kwamba kuna tume ya uchaguzi pale Tanzania bara na kuna tume ya uchaguzi pia pale Zanzibar. Sasa nataka tu labda kwa ufupi ueleze kwa wale labda Wakenya ambao hawajui, yani muundo wa hiyo serikali ili wapate kuelewa, wajue ni kwa nini kuna tume mbili tofauti.
Kwa kuna uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuna uchaguzi wa rais wa Zanzibar.
Kwa hivyo Zanzibar na rais wake kando.
Zanzibar ina rais wake, lakini pia kunakuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Zanzibar ni sehemu ya nchi ya Tanzania, lakini yenyewe ikiwa na serikali yake, wana bendera yao, wana baadhi ya jeshi, kwa mfano kama kikosi maalum cha kuzuia magendo na KMKM ambayo ipo pia, ambayo haipo bara. Wana wimbo wa taifa nimeusikia, lakini sina uhakika kama ni kitu Dr. Patrick yeye pia kwenye diplomasia amekuwa sana, lakini ni kitu ambacho kimetumika sana.
Yeah,
Siwezi nikasema kwamba, lakini Ambayo ina kama imekuwa na mamlaka kamili. Na kwa wakati fulani ilikuwa kwenda Zanzibar unahitaji kuwa na passport, ulikuwa unatumia passport kwenda Zanzibar, lakini kurudi huko ilikuwa iko sawa. Kwa hiyo ni kisiwa ambacho uhusiano wake na mainland ama na Tanzania kwa ujumla ni sehemu ya ajenda za uchaguzi, kwa sababu yenyewe tu ni mtata. Yaani ukizungumzia tu relationship kati ya Tanzania na Zanzibar, hiyo tayari yenyewe ni tofauti fulani ambayo ni sehemu ya talking point katika uchaguzi. Kule wana baraza la wawakilishi ambao linaamua kwa ajili ya Zanzibar peke yake, Kama ni bunge lao, lakini wana wawakilishi naamini wanne au watano, nafikiri ni wanne, ambao wanakuja kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hao sio wawakilishi.
Ambalo ni kama bunge lao.
Kwa Zanzibar wana vitu vyao, wana bunge lao, wanakaa, wanapanga bajeti, wanafanya vitu vingine, lakini pia kuna sehemu ambao wanakuja kuwakilisha kwenye baraza, kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
So tuseme kwamba katika uchaguzi ambao umepita, Watanzania walikuwa wakichagua rais, wanachagua mbunge pamoja na madiwani.
Yes.
Sasa mtu wa kutoka Zanzibar
Alikuwa anachagua rais, alikuwa anachagua mbunge, mwakilishi, alafu anakwenda na hizo masheha, nafikiri wao
masheha. Sasa wao wana kwa ballot yao kuna watu wanne.
Kulikuwa kuna mwingine ambaye hayupo Tanzania bara, sababu wao wana baraza la wawakilishi.
Okay. Kwa hivyo wanampigia mbunge ambaye ataenda bunge Dodoma na yule ambaye
Ukumbuke aliko Tanzania bara hampigii kura Hussein Mwinyi, ila aliko Zanzibar anampigia kura Magufuli.
Oh, sasa aliyeko, okay, ngoja turudi tuende taratibu. Aliyeko Tanzania bara hampigii kura rais wa Zanzibar, lakini walioko Zanzibar wanapiga
wanapigia kura rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hivyo huo muungano ni kama sasa Magufuli ndiye kiongozi wa muungano wote, Lakini Zanzibar wana kiongozi wao kando ambaye yupo chini ya Magufuli ama yeye ni kiongozi tu wa Zanzibar peke yake,
Yes. ambaye kwa namna fulani yuko chini, kwa sababu bado Zanzibar iko sehemu, Magufuli bado ni rais wa Jamhuri ya Muungano, Zanzibar ni sehemu ya muungano. Kwa hiyo kwa namna fulani nafikiri ni wapi ambapo mpaka unaishia, kwamba sina uhakika kama Hussein Mwinyi atakuwa na uwezo wa kusema kwamba ninamwalika tu mtu bila kupitia kwa Rais Magufuli, kwa sababu kama ni mtu ambaye hata kuja Tanzania bara aende tu akatoe Zanzibar, hamna sure kama ana ulazima wa kuripoti. Lakini hii sasa hivi baadhi ya mambo hayajaonekana sana, kwa sababu kipindi chote hiki amekuwa chini ya chama kimoja. You can imagine kama angekuwa amechukua Seif Sharif Hamad, unajua, ambaye sio chama.
Kwa Wakenya ambao hawaelewi,
Seif Sharif Hamad ni opposition, yani ni mtu ambaye alikuwa na run against, yeye yuko chama cha upinzani.
Alikuwa anasimamia urais,
Alikuwa anasimamia urais wa Zanzibar, sio Tanzania, urais wa Zanzibar. Sasa unaanza kufikiria baadhi ya mambo, unajua kuna vitu ambavyo vitaanza kujionyesha zaidi pale mambo yatakapobadilika, kwamba kama angekuwa ni Seif Sharif Hamad yuko pale. Ukumbuke Mwinyi sio tu yuko chini ya Rais Magufuli, lakini hata katika chama Magufuli ndiye mwenyekiti wake.
Na
Chama cha CCM, kwa sababu Magufuli ndiye Mwinyi ni mwanachama wa
Chama cha CCM ni mwanachama wa CCM,
hana cheo
ndani ya chama cha CCM kwa sasa hivi hana, nafikiri kwenye halmashauri, lakini sio kama ilivyo rais. Lakini anapoelekea imekuwa taratibu, unapokuwa rais wa Zanzibar unakuwa makamu wa rais, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Okay, kwa hiyo unakuwa na mwenyekiti mmoja ambaye ni Magufuli, kuna makamu wa rais ba karibu Dr. Patrick.
Oh, nilikuwa nataka kuongezea pale, kuna Baraza la Mapinduzi Zanzibar, nafikiri vile vile nalo lina nguvu sana dhidi ya baraza, nafikiri wawakilishi. Kuna baraza hilo la mapinduzi ambalo nafikiri lina wajumbe 12, sina uhakika, lakini kuna Baraza la Mapinduzi. Endelea Bandio.
Kwa hiyo uhusiano uliopo kati ya Tanzania na Zanzibar, kwamba tunapozungumzia Tanzania na Zanzibar ikiwepo, lakini pia Zanzibar ni complicated na ambao somehow umekuwa ukifunikwa na the fact kwamba muda wote tangu wameanzisha, kwa sababu kabla ya kuingia katika huu muungano, kabla ya kuingia katika haya mawasiliano walikuwa ndani ya kama chama kimoja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba utawala wa kuwa chini ya chama kimoja umefanya baadhi ya mambo yasitokee katika uongozi, lakini hali ilivyo inachanganya. Mimi binafsi sijui kama naweza kukaa nikaelezea kwa kina na zipi faida na zipi hasara na kwa nini watu wa Zanzibar wapige kura wanapopiga na watu wa bara wasipige hivyo. It's just very complicated.
Lakini
Na sasa kunakuja swala kwamba kwa nini Zanzibar wana jeshi, wana rais, wana wimbo wa taifa, wana bendera, wana baraza lao, wana kila kitu, lakini Lakini kwa nini inapotokea labda uhitaji sasa hivi kusema kuna vurugu wakati wa uchaguzi, alafu amiri jeshi mkuu ambaye ni rais wa Tanzania atume majeshi yaende kule?
Tayari wao wanajeshi yao. Yeah, so I think ni muhimu kwa Wakenya ambao kwamba labda like hawajaelewa ni kwamba Tanganyika walipopata uhuru, kwa sababu si Tanzania ndio ilipata uhuru, ilikuwa ni Tanganyika ambayo ilikuwa ni bara, ilikuwa kando na Zanzibar. Zanzibar bado ilikuwa chini ya himaya ya Sultan. Walipopata uhuru, walipata uhuru kama Tanganyika, na baadaye kukafanyika mapinduzi kule Zanzibar, ambapo Sultan aliondolewa na kukawa na mkataba kati ya Zanzibar na Tanganyika, ndipo akaungana ikawa Tanzania, na hapo ndo pale uhusiano ulipoanza. Lakini kabla ya hapo Tanganyika ilikuwa kando na Zanzibar ilikuwa ni himaya tofauti. Zanzibar hata kwa zamani ilikuwa katika himaya moja pamoja na pwani la Kenya. Ukiangalia Mombasa, Lamu, Malindi, hizo sehemu zote zilikuwa chini ya himaya ya Sultan. Ndio watu wengine wakisikia ile jina Sultan inahusishwa na gavana wa Mombasa.
Kwa wale listeners ambao
Himaya ni himaya utasemaje kwa Kiingereza basi? Mimi najua maneno mengine sijui kwa Kiingereza.
Omosh, wacha kufanya hivyo. Unatumia under rulership,
You know, under the authority, under the authority of yeah,
authority. Omosh hakuwa anajua, but for you I'm asking
yeah. So hiyo hapo ilikuwa yeah, so hiyo ni historia tu kidogo kwa Kenya.
that's interesting.
Yeah, turudi katika uchaguzi wa Tanzania. Nataka kuja kwako Patrick. Kuna video ambazo tumekuwa tukiona zikisambaa kuonyesha kura ambazo kwamba tayari ilikuwa ishawekwa tayari, mbunge fulani tayari ashachaguliwa.
Ulisikia wapi?
Nyingi nyingi za CCM ilikuwa tayari, ilikuwa ni video tu kadhaa zinasambaa. Sasa labda tueleze
Nyingi au ni zote?
Ndio nasema kuna video tu ambazo kwamba hatukuweza kuthibitisha kwa sababu hazikuwa zinatoka kwa media, zilikuwa ni video tu ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni. Na kufikia sasa, kama vile Bandio ametueleza, ni wanachama wawili au labda watatu peke yake kutoka upinzani ambao wameshinda viti vya ubunge, viti zaidi ya 200 na ilikuwa ni 230, 260 na kitu.
Propaganda.
Ni wawili peke yake ambao wa upinzani wameshinda ubunge. Hivi kusema kwamba kulikuwa na wizi wa kura ama ni mambo gani yanaendelea hapa, Bwana Patrick?
Kwa kifupi tu ni kwamba ukirudi nyuma kwa wale ambao tunafuatilia siasa za Tanzania, spika wa bunge lililomaliza kipindi chake John Ndugai aliongea, kuna on record, yuko kwenye record kwamba watahakikisha kwamba wabunge wote wa upinzani hawarudi katika bunge linalofuata. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba kulikuwepo na mikakati ambayo imewekwa kwamba wabunge wale ambao walikuwa wanapaza sauti ambao ni kazi yao kuikosoa serikali kwamba kutoka upande wa upinzani watahakikisha kwamba hawarudi tena bungeni. Kwa hiyo tu kwa kulijibu swali lako tu ni kwamba ni kurudi nyuma katika demokrasia au backsliding of democracy in Tanzania ndio tuna experience sasa hivi, bila ya Watanzania wenyewe kuwa makini na kuelewa kwamba uchaguzi huu umewarudisha nyuma zaidi ya miaka 30. Na huo tu ni mtazamo wangu mimi binafsi, ni kwamba Watanzania wenyewe tu wajitafakari na wajiulize maswali mengi. Ni hata Obama mwenyewe wakati akiongea katika mazishi ya Nelson Mandela pale katika mji wa Johannesburg alizungumzia haya haya ambayo tunaona yametokea leo, I mean yaliyotokea juzi Tanzania, ya kufungiwa kwa vyombo vya habari, chama kimoja kufanya wao wenyewe campaign na chama hicho hicho kimoja ambacho kiko madarakani kutumia nguvu za kidola ili kuweza kushinda. Kwa hiyo Obama alikuwa akizungumzia demokrasia au democracy kwamba that's not democracy. Kwa hiyo kuonekana kwa hizo kura ndo yale yale ambayo yana reflect Obama alivyokuwa akizungumzia, Rais Obama alikuwa rais wa hapa Marekani, juu ya kurudi nyuma au kuondoka kwa demokrasia katika nchi zetu za Afrika, hususan Afrika Mashariki, Tanzania. Ndo tunaona katika kipindi hiki ambacho uchaguzi huu uliofanyika.
Okay, asante sana Dr. Patrick. Nataka kuja kwako Bandio, kwa sababu Sijui kama niite disclaimer pia tuseme kwamba Bwana Patrick ni mwanachama wa, yeye ni supporter wa upinzani. Sijui ni sitaki kutajia chama Bwana Patrick, lakini yeye ni supporter wa upinzani. Yeye si mtu wa CCM.
Toboa.
Yeah. Na kwako Bandio, hiyo rangi shati umevaa sijui kama ndio ilikuwa karibu ya CCM, lakini kama tunapokuwa Bandio, yeye hana chama kama anavyokuwa independent. Yeah, yeye ni independent.
Hakuna chama.
Yeye ni independent kama anavyokuwa yeah.
Sijawahi. Ana chama Kagera Sugar.
Yeah, lakini nataka kidogo play a devil's ama angel's advocate kwa Chama cha Mapinduzi ambao ni kama wametoa viti vyote vya ubunge. Kwa sababu wa CCM atasema kwamba Rais Magufuli amefanya kazi yake, wabunge wamefanya kazi yao, na Watanzania tu wamependa wanachama wa CCM na kuwapigia kura, na ndio kuta kwamba karibu viti vyote vya ubunge wamevizoa. Hivi utasemaje kama wewe ulikuwa ni ama watu wa CCM, ni kitu gani ambacho wanasema? Kwa sababu najua hawatakubaliana na vile ambavyo Dr. Patrick anavyosema.
Kwa hiyo kwanza tuseme kwamba kile ambacho kinaendelea sasa hivi, hata hivyo anavyosikia kwamba Magufuli amefanya, isingefanyika bila kuwa na upinzani. Okay. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo upinzani ulichangia hilo kuwepo. Lakini jambo la pili, ukweli mwingine ni kwamba ukiangalia kuna baadhi ya mambo ambayo upinzani pengine walistahili kuyaona kabla. Kuna baadhi ya mambo ambayo upinzani labda walikosea katika kufanya, lakini si kwa kile ambacho kimetokea sasa hivi. Hiki ambacho kimetokea sasa hivi ni kuivunja democracy. Unajua, there's no way, no way. Yani huwezi ukaniambia kwa namna yoyote ile tofauti ya kura ikawa jinsi ambavyo imekuwa katika baadhi ya majimbo. Kuna baadhi ya majimbo ya tunaweza kusema kwamba ilikuwa competitive, kuna baadhi ya majimbo ambayo, lakini kuna baadhi ya majimbo ambayo naangalia jimbo kama la Kawe, unajua, na twende tuzungumze hili na tunza haki zote za kukosea na kukosolewa. Ukiangalia sehemu kama Kawe, Kawe ni jimbo ambalo mbunge aliyekuwepo Dar es Salaam, Kawe iko Dar es Salaam, na alikuwa anagombea mwanamama Halima Mdee pamoja na Askofu Halima Mdee wa Chadema ambaye ndiye amekuwa mbunge wa jimbo hilo kwa awamu mbili versus askofu ambaye ndo ameingia katika siasa Josephat Gwajima.
Mkoa gani labda kwa Halima Mdee wa upinzani.
Unaona, na lile ni jimbo ambalo ukiliangalia kwa demographic jinsi lilivyo, ukiangalia jinsi ambavyo yeye mwenyewe amekuwa, ukiangalia watu waliokuwa akipambana nao kabla, ukiangalia Gwajima mwenyewe jinsi alivyo, bado na anayoibeba Gwajima kulingana na historia aliyonayo, lile jimbo sio jimbo ambalo Halima Mdee angepata kura 32.
So alipata 32 naye huo bishop alipata
139,000.
Okay, na moja.
Yes. Kwa hiyo huyu aliyeshinda ana 139K, alafu huyu ana 32K. Sasa kwenye siasa, wanaposoma sayansi ya siasa, watu wanapokwenda kuvote, wanavote kwa vitu viwili. They vote for that person au wanavote for this person just because they want to vote against
The other party. Yeah.
Sasa ukichukua kwamba wote walio vote for Halima na against Bishop wakawa ni 32,000. Kwa demographic ya Kawe is not bad.
So here's a question. Based upon the results that have been coming out, tuchukue kama Kawe, for instance, are the number of voters casting votes equal to the number of registered voters from that region?
Baadhi nimesikia, sijapata namba kamili, but in some places nimesikia kwamba kuna sehemu ambazo Magufuli amekuwa na like 100,000 more than
Actual registered voters for that particular place.
yeah. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizo fraud, lakini achilia mbali hizi ambazo ni ndogo ndogo, kunakwenda kwenye kitu kingine kwamba haya majimbo, kuna majimbo ambayo katika nchi yoyote kisiasa, nchi yoyote, vyama vikuu vya upinzani ambavyo tayari vina wagombea, tayari vina wabunge, tayari vina wawakilishi, vina vitu vinaitwa ngome.
Strong
Inaweza isiwe the entire country, lakini hata zile pockets nne tano zipo.
Zile zinajulikana ni ngome za upinzani.
Alafu ukiangalia mahitaji ya Tanzania ni makubwa kuliko ambavyo Magufuli ameweza kufanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu tulitegemea angeshinda vijijini, tukapeleka barabara, akafanya hivi na hivi na hivi. Kuna baadhi ya sehemu hajagusa sana. Na hizi sehemu za upinzani, expectation ni kwamba hata kama wabunge wasingeshinda, lakini angalau kuna sehemu ambazo asingekuwa ana lead katika kura total zile vote. Kuna sehemu ambazo asingeshinda, yani ni kama Trump anashinda kote, lakini ana lose Maryland, ata lose New York labda na sehemu fulani, angalau state tano.
Okay.
Huwezi ukawa na sehemu ambayo Nzima, yani kwa maana ya kwamba hiyo inakuja kwenye swali la kwamba watu wanatakiwa wajiulize ni kitu gani kimebadilika, what has changed kati ya 2015 mpaka leo kweli kwa wananchi, na kwa nini hiyo haikureflect au haikuwa revealed kipindi cha kampeni, kwamba kipindi chote cha kampeni ilivyokuwa 2015 ndivyo ambavyo imekuwa 2020, lakini kwa upande wa kura watu wanakuja wanapata quarter, 1/8 ya kura ambazo walizipata watu.
Yeah. What?
Yeah. Sasa sio kama Marekani kwamba inaweza ikatokea tukio this weekend alafu on Tuesday watu wakaamua kubadilisha mawazo. No, haiko hivyo, sio kwa siasa zetu, lakini inaonekana kwamba imekuwa to the point, nafikiri it's just, kwa hiyo mimi bado naamini kwamba nafikiri kuna kitu kimefanyika kwa
Ah, kwa, na,
Karabati.
kuna vitu ambavyo vimefanyika na vimefanyika to the point ambayo nafikiri inaweza ikawa hata mpaka imefika point aliagiza kitu kifanyike. Unajua, unamwambia mtu akuibie kura hapa anaiba mpaka mwenyewe anapokea.
Anaiba mpaka na kukera.
Yes, yeah, it's bad.
Haya,
It really is bad.
wacha tumsikie Dr. Patrick. Ili Dr. Patrick, labda tueleze Chadema na vyama vingine vya upinzani ni mikakati gani wako nayo sasa kwamba kura imeisha na julikana kwamba CCM wamezoa karibu viti vyote vya ubunge.
ah,
Sasa kutoka hapa kuna mipango gani au ni mambo gani ambayo umesikia kufikia sasa hivi, Dr. Patrick?
kabla ya kujibu swali yako, ningependa kuongezea tu ambapo Bandio alivyoongelea jimbo la Kawe. Nilipata bahati ya ambayo liko Dar es Salaam ya kuminterview Halima Mdee mwenyewe aliyekuwa mbunge wa vipindi viwili pale, na jinsi ambavyo alivyozungumza katika interview ile, kwa wale ambao walisikiliza, ni kwamba alijieleza vizuri sana alivyoingia katika jimbo la Kawe ambalo lilikuwa likishikiliwa na Chama cha Mapinduzi zaidi ya miaka 39 toka vyama vya upinzani vianze. Aliweza kujenga hospitali ya wilaya, aliweza kuleta project kubwa kubwa katika hilo jimbo lote la Kawe la kuunganisha barabara za michepuko, vile vile katika changamoto za maji. Kwa hiyo ukisikiliza ile interview utaona kwamba na migogoro mingi sana, kwa sababu jimbo la Kawe kwa wale ambao wanaelewa ni kwamba linapakana katika bahari ya Indian Oceans. Kwa hiyo kulikuwa kuna migogoro mikubwa sana ya ardhi, na yeye kama mwanasheria aliweza kuitatua migogoro hiyo ambayo ilimshinda Rita Mlaki ambaye alikuwa ni mbunge wa hilo jimbo kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo alijenga imani kubwa sana na wananchi wa hilo jimbo la Kawe ambalo lina asilimia kubwa sana ya wasomi na watu ambao wana kipato kizuri. Kwa hiyo ni kama Bandio alivyozungumza, ni maajabu gani yaliyotokea ya kubadilisha watu. Na kwa kujibu swali lako sasa la ulioliuliza, niseme tu ya kwamba nafikiri sasa hivi labda vyama vya upinzani vinafanya tathmini ya nini kifanyike na wafanye nini baada ya uchaguzi huu, kwa sababu demokrasia, mimi nitajikita zaidi katika kurudi nyuma au kuwepo na vitendo vilivyofanywa vya kuleta matokeo ambayo wengi wao kama hizo strongholds kama Bandio alivyogusia ni kupoteza nafasi katika hali isiyoeleweka. Kwa hiyo labda tu wanajaribu kujipanga na kuangalia na kujifunza ni kitu gani kilitokea katika kipindi hiki cha siku chache kabla ya kwenda kwenye uchaguzi.
Okay, haya, asante sana. Na Bandio ulikuwa unataka kuongezea?
Yeah, nafikiri mimi kwa sababu najua kulingana na muda mimi ambacho nilikuwa nimefikiria, najua kuna umeuliza swali la nini wafanye, na nimeona sijajua kisheria iko vipi, lakini najua kanuni ya sheria ya Tanzania inasema kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi akishamtangaza rais, hakuna mahakama inatambua.
Okay.
There is no Supreme Court, nothing, no.
Hiyo
Tanzania kwanza hawana Supreme Court.
No, tuna yes.
Wako na Court of Appeal.
No, tuna Supreme Court, ila hatuna mahakama ya juu.
Hakuna, mna mahakama, Mna mahakama kuu na mahakama ya rufaa.
Tuna mahakama kuu. Yes, hakuna mahakama ya juu.
Lakini hamna mahakama ya juu. Mahakama ya juu ile iliyo Kenya, mahakama ya
Kenya nyinyi mna mahakama ya juu.
Ya ambayo iko juu ya mahakama ya rufaa. Na hii ni kulingana na katiba.
So that's the High Court.
No. High Court ni mahakama kuu.
Yes, sisi tuna high, haya, sisi tuna High Court, hakuna
Yeah. High Court ni mahakama kuu.
Alafu
Court of Appeal ni mahakama ya rufaa
ambayo inaweza
What they don't have is the Supreme Court. Yeah.
Just for clarification, that's all. Okay.
Yeah.
So Tayari majibu yametangazwa na tayari ameshatangazwa amekuwa rais. Unfortunately, rais ambaye ametangazwa kwamba ndio atakuwa rais wa awamu ijayo ndio rais aliyepo hivi sasa, ndiye mwenyekiti, ndiye anaitwa nani, ni mkuu wa majeshi, unajua ni amiri jeshi mkuu.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo bado ana amri juu ya yale yote, ana mamlaka ya kutuliza ghasia kwa namna yoyote. Unaona, kwa hiyo unapoona sasa hivi chochote ambacho upinzani wanatakiwa kufanya, inabidi kwanza wajitafakari what they want. Wanatakiwa waangalie wanataka kuwa na impact kiasi gani, na ni katika nchi ambayo watu wanatakiwa wapime kabla hujaambia watu twende, kwa sababu the worst thing you want to do is just say let's demonstrate and then you show up and find out it's just 10 of them. Watawararua, unajua, watawatwanga.
And even if they're 400, they can still come and
Yes. Kwa hiyo kwangu mimi what I thought is, na niliandika hata leo nimeandika kwenye nani. Kwangu mimi nikafikiri the best way ya kufanya ni kwa wale ambao watateuliwa au nao wamechaguliwa waende. So enda bungeni, kula kiapo, umeweza kula kiapo, nafasi ya kwanza unapata, unaeleza kwa niaba ya upinzani. Get a speech ambayo utatoa kwa upinzani, that's when you resign, kuliko kuresign kabla hujaapishwa, kwa sababu bado hujawa mbunge.
okay.
Lakini kwangu mimi nafikiri the statement itakuwa sent kama watakwenda pale wakasimama kwenye chombo ambacho ni bunge, wakasoma speech ambayo inawakilisha upinzani, waeleze masikitiko yao yote, and then after that you drop it, kwa sababu mkiwa wawili, no matter what, hakuna mabadiliko utafanya. That's like uondoke na madebe mawili ya sukari unaenda kumimina kwenye bahari, alafu unaanza kusema yes, I've changed the taste.
Hakuna.
Unajua? Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri wakienda kufanya vile, hiyo itakuwa na impact kubwa hasa kidiplomasia, kwa sababu sasa watu watajua, hata mataifa yatajua kwamba watu wamekwenda sasa hivi katika sehemu ambayo ilistahili kuwa na mfumo wa vyama vingi, watu waliochaguliwa wamesacrifice hiyo nafasi ili, kwa sababu kuna mmoja tayari amekwisha sema yes, lakini wasiwasi wangu ni kwamba kama ata resign kabla hajaapishwa, hajawa sworn in, sidhani kama inaweza isilete impact, kwa sababu yani ni bado ulikuwa mbunge mteuliwa, unajua.
Yeah, she came out and said yes. Yeah.
So kwangu mimi ninachofikiri, kitu ambacho ninafikiri kama itaendana na, kwa sababu pia mimi sio mwanasheria, kuna baadhi ya vitu sivielewi vizuri, lakini kwangu mimi ambacho ningefikiria ni kwamba waende waapishwe. First time wanapata nafasi ya kuongea, wazungumze kwa niaba ya upinzani, na baada ya hapo resign, ili dunia ijue kwamba katika nchi ambayo istahili kuwa na vyama vingi, hata wale wawili ambao walikuwa wamepewa kama danganya toto na wamefanya nini, wameamua kuresign. Ijulikane katika nchi ya Tanzania ambayo istahili kuwa na vyama vingi, kuna chama kimoja kinaendelea kutawala. Na nafikiri kwangu mimi inaweza isiwe na impact ya hapo kwa hapo, lakini the image will be bigger, broader, na ile sauti itakuwa kubwa kuliko watu wakiingia na watu wanaandamana kila nchi, wanaandamana kila sehemu, watu wanapigwa hivi, lakini pia hiyo inaweza ikajustify serikali kufanya wanachoamua kufanya.
Okay. All right, you're tuned into the Politics Hour of the One Mic Show. I'm Ali Badawi, and on the show tonight, we're talking about the recently concluded elections in Tanzania with a very powerful panel in the studio tonight. Now, please leave a comment and share our Facebook live stream. We do apologize for some of the technical issues that we've been experiencing. And then later in the social segment, we'll be discussing the issue of why some Nairobians assume that folk from the countryside lack intellectual capacity. This will be an interesting conversation, so stay tuned for that. So as we're wrapping up this conversation, Omosh, you had asked, you in our conversation, you had a question, that was regarding elections in Tanzania in comparison to Kenya, and mostly regarding maybe the electoral body, the processes and controls they have. So what is it that you wanted to know about that process for the elections in Tanzania as compared to Kenya? Omosh, fine.
And those questions of mine were very good. Okay, but what I had wanted to know was about the Tanzanian electoral body. Was how is it set up? Is it in Kenya we have what we call the IEBC, and yes, and they basically handle everything and everything elections, and would come up with the rules of engagement.
Independent Electoral Boundaries Commission.
They'll come up with how elections are being conducted, whether it's going to be a paper ballot, whether it's going to be digital, whether it's going to be, basically every single aspect of elections and how elections are run. This is the body that sets it up, sets up the rules, and then they're supposed to be they're independent of, I guess the Legislature and the judiciary, and what is it? The president, so yeah, that's independent body, basically, right?
Yes, they're an independent body.
Yeah,
They're independent in the sense of how they're appointed, how they're approved.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Now, how they work, that's a totally different story as we have seen in the past. So, does Tanzania also have an election board that's set up the same way? And in this past election that went by, was it all paper? Was there an electronic voter registry? Did they have electronic voting? How was the Tanzanian elections done in general?
Let me have Dr. Patrick respond.
Okay.
Dr. Patrick.
All right, let me. I'm going to be very brief. In Tanzania, they have a National Election Commission, and the head of that election commission body is the chairman, who's Jaji Kaijage. I think is appointed by the president. And then there's a National Election Commission director who runs the operation, the overall operation of elections process in Tanzania. And he's also appointed by the president, sitting president. And then there's a commissioners, and most of those commissioners, I think they are retired magistrate court or judge, high court judges, and they pretty much work very close with the director and the chairman of the National Election Commission. And in terms of the electoral process in Tanzania, I think the all over the country they're using the it's a paper ballots, and the functions of the election National Election Commissions is to oversee the operation of the whole elections Tanzania, from the president election to member of the parliaments and then I think the councillors. The time frame, I'm not sure 100%, and their responsibility also, the time frame for the chair and the director general, the director of national election, the time limits, I don't know how long they have to be in the positions, but I think they are appointed by the president discretion, if I'm not mistaken. But he can correct me if I'm wrong there. And the another thing about that National Election Commission, one of their functions is to I think to announce the president results and the member of the parliament after the total or the election outcomes, and also to appoint the I think the to elect or to disqualify the member of the parliaments who they are not meeting the requirements. So that's the very brief what I understand. I think it's a little bit different from the Independent National Election Commission of the other countries, such as your country, Kenya. So it's a little bit different. The National Election Commission of Tanzania is not independent, and most of those commissioners, the chairman and the director general, they're coming from the CCM. So to go in an election whereby you know exactly that who's the national election director, national election chairman, and then I think to me it's just a ridiculous. Excuse me for my expression, because they receive the directives and the directions from the CCM party. They also receive the directions and directives from the president or prime ministers. So to be honest with you, Tanzanian, they need independent national election commission.
All right, asante sana, Dr. Patrick. Quite a number of differences between, like the National Electoral Commission in Tanzania and the IEBC in Kenya. One major difference that I see is that the IEBC in Kenya, just like the name suggests, Independent Electoral and Boundaries Commission, they also control or have control over the boundaries, constituencies, au majimbo kama mnavyoita Tanzania.
Mm-hmm.
And then, of course, they that what they call is independent, but we've seen the executive trying to encroach. But the commission pretty much has to be approved by Parliament. And one of the interesting things about the new constitution is that IEBC is one of those organs, is one of those constitutional organs that a foreigner who is not a Kenyan can work in. So Dr. Patrick, for example, kama wewe yani umedecide kurudi East Africa na maybe uko na experience ya kazi za uchaguzi, you can come to Kenya and become, like a commissioner in IEBC. And that's not only IEBC, I think in the judiciary too. The judiciary also allows either, I think it's either, like citizens of the Commonwealth or foreigners are allowed to work in the judiciary. So that's another interesting difference that we have. Now, as we try to wrap up, I have one last question hapa ya Bandio. Sijui kama Bandio ataichukua ama kama sijui kama Dr. Patrick ataichukua, lakini katika mfumo wa kura nchini Kenya na vile kila mgombea au labda tuseme vya magombea wana idhini ya kuwaleta mawakala ambao ni kama waangalizi katika taratibu za kuhesabu kura kwa niaba ya chama. Na hii hapa sasa ni pale kwa polling station au kituo cha kura. Ningependa labda utueleze utaratibu wa uangalizi wa hesabu za kura katika uchaguzi wa Tanzania na nje ya zile utaratibu za tume, kama utaratibu wa vyama kuangalia wa kuhakikisha kura zao zimehesabiwa.
Utaratibu wa vyama unapangwa na tume, kama utaratibu wa kusimamia, sababu tume ndio inakaribu kila kitu, lakini wao walikuwa wanatakiwa wawe na wakala, kila chama chake kina agent. Kilichotokea ama malalamiko yaliyopo ni kwamba at one point kwanza walitakiwa waapishwe sehemu moja ambao kwa wengine ni kwa, alafu baada ya kuapishwa kile walitakiwa waende wakatambulishwe kwenye vituo vyao vya kura na mkurugenzi somebody ambaye wakati mwingine alishindwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilionekana kwamba ilitia pressure. Yes, kwa sababu kura zimeanza kupigwa at 7, alafu unakuta agent anapata go ahead ya kuingia ndani maybe 10, 11. Unaelewa? Hapo ndani alikuwepo mtu mmoja, na sio kwa kosa lake, kwa sababu hana kitambulisho ambacho anacho mkurugenzi. Msimamizi wa uchaguzi anateuliwa na rais, achilia mbali tume. Kwa hiyo unaona kwamba ambaye anakuwa ni mkurugenzi wa matokeo yanatangazwa na mkurugenzi wa
Sasa msimamizi wa uchaguzi sasa msimamizi yupo katika mkoa au ni wilaya au ni tarafa au ni jimbo?
nafikiri walikuwa katika wilaya, kama sikosei, naweza kuchangia, lakini nafikiri walikuwa katika wilaya ambaye anakuwa ni appointee wa rais.
Yeah.
Kwa hiyo tume yenyewe inateuliwa na rais, wakurugenzi wanateuliwa na rais. At one point tulikuwa naangalia mahojiano alikuwa anafanya Zitto akisema kwamba yani zamani ile ilikuwa ni career position, kwa maana kwamba mtu alikuwa ni mtu ambaye amesomea. Sasa hivi ni watu ambao wengine walishagombea ubunge ndani ya chama wakakosa, alafu wakaenda wakapewa ile nafasi na rais ambaye usipoleta mambo yake atakufukuza vile vile. Unaona? Kwa hiyo 80 something walikuwa wametoa namba, ni watu ambao walijaribu kutafuta nafasi ndani ya CCM wakakosa, alafu wamekuja kwa wasimamizi wa uchaguzi ambao CCM pia inagombea. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba alichokuwa amezungumza Dr. Patrick kwamba kumbe walisema tunataka wabunge wote wasirudi. Mkakati ulikuwepo tangu mwanzo, ulikuwa pamoja na kuangalia tume na nataka kwenye tume na nataka kutangaza. Kumbuke tu kura zinalindwa na polisi ambao wao wako chini ya wateuliwa wa rais, sababu rais ndiye anateua kamanda wa polisi wa mkoa, kamanda wa polisi IGP, wote ni wateuliwa wa rais. Kwa hiyo hii ndio aliyosema Mandela kwamba unataka niingie kwenye boxing ring na Lennox Lewis kupigana kwa ajili ya title alionayo Lennox Lewis, lakini yeye sio only bondia, ni referee na judge, alafu unategemea nchi.
You're tuned into the One Mic Show. Omosh, I had a question here, which I don't know what you think about, because I was going to ask the two of you, what do you think maybe Kenya can pick up from elections in Tanzania? Like both, maybe pick up something that maybe we don't have, that anything, anything positive, because this election has had issues. This Tanzanian election has had issues. I followed a lot of different Tanzanian elections, from the year 2000, and this particular one has had issues. There's always been, fujo fujo hapa na pale, but pretty much, like the election Like somewhat, what is fairly fair, somewhat fair.
Yeah.
But is there anything, like that comes to mind that you think you can pick up, from Tanzania, the Tanzania electoral process or motion?
I don't know if I'd say pick up. I guess I'll call it a pick up. I would say these are the things not to do and expect that they will work, because our opposition is light, it's alive, and it is evident in our electoral process, or should I say in the members of parliament who get elected. In this particular case, it is not there. It does not exist based upon the results. And so this is where we never ever want Kenya to go. So for me, that's what I would say. That's what I would pick up.
But when you say the opposition doesn't exist, is it that it doesn't exist or it's being crushed?
When I say it does not exist, and so it doesn't exist on paper based upon the results. Now, those results being what they are, were based upon certain things occurring and happening. And without proof, it's hard for one to say, okay, this happened, this happened, this happened. But it is very obvious, it's very evident just by looking at the results in certain strongholds, like we discussed here, where, the incumbent did not win and lost by, a really large margin to a rookie, somebody who's just coming in and is a layman in politics who was not even a politician before, was, a church person. So a religious person. So you cannot tell us that somebody who is religious is coming in, winning on an incumbent, a two-term incumbent, and then beating you handed. And if you look at this person's track record, they're not the type of person who, you would have seen even their voter base were displeased with them. And this is not just in that area. This is the trend all across the Z. And in some cases, when you look at the numbers and you compare the numbers of winner versus loser, they're identical, which takes me back, unfortunately, to Kenya and the server issue, and the server not being issued, or the server not being opened, or the server being hacked, and somebody going in and putting in an algorithm that says, for everyone that goes in, you can three for this stuff. So that's why I asked that question about, the digitalization of the numbers, or should I say the process in terms of how people actually have been going through this election. And then the other question I never did ask was, how are things transmitted? How do they transmit, like from the polling station to?
From alone. That, yeah, pretty much where Kenya was in the 90s.
So there's, and in Kenya the process, it may sound crazy, but we have these Mulika Mwizi, that everybody is given in your party, the guy who,
Dumb phone.
yes. The Mulika Mwizi basically is a dumb phone. Ile simu ya SMS.
The Nokia 3300.
Yes, na iko na torch. That's it. Na hii kitu you charge it like once a month, I think. But it works. And basically they were using these phones on the ground. You are an observer. When the sahihi inawekwa na, I guess I'd say msimamizi wa kituo. So when he signs off and says, okay, I signed off and said that these are the ballot boxes we counted, and this guy has this, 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 and he signs off on that piece of paper. That piece of paper is also signed off by the party. And whoever that guy is in that party knows what that number is, and immediately will send that number to his party. So someone at his party is sitting and saying, okay, I just got this from where, or I just got this from here, or I got this from this area, this polling station. And by the end of, the count or voting, you kind of have an idea. You kind of have you know what's going on. But it seems in this case, even those guys were not allowed into the polling station. They didn't do anything. Nobody recorded anything. So how do you even know what those results were? So, and that, those are the things that to me I'm saying, we may cry about our system, but our system seems to have some way and form of shape that works. And it's sad to see that in event. My thing is, let's not ever get to this point. We used to be there. Those days of Mlolongo and the guy was the longest line, and say, okay, you look at the long line, you say, okay, that's yeah, there, okay, Ali ameshinda, and it's based upon the returning officer over here. He's the one who decides. So he might That my line, even though it's short, I've won because guess what? Ruling party. So let's not go there.
Ali, I don't know. Maybe they can learn from us.
So what is it do you think? And we're saying this with, I mean, I didn't expect things to go this bad. I mean, I knew Magufuli was going to win by a large margin, but this one for parliament, I personally never saw it coming. And yeah,
I am shocked because no.
We shouldn't be shocked, though.
The reason I am saying I am shocked is because I did not see any reason for Padlock to institute or do whatever has transpired. Right, in terms of even if you're going for a clean sheet, even if you're going, I don't think there was any need to do anything because he would have sailed through, right? I mean, that
No, I think you'll be total control in parliament.
and he had to show Tundu who was who. But unfortunately,
And the only way to him, or should I say the people around him, thought that they should show this or show their might and power, is to do this total and utter, if for lack of a better word. Those ballot boxes were stuffed.
and that is,
You can't stuff them anymore.
you already have CCM, you already have the chama, you already have the momentum, you already have the movement. Those are your campaigning tools. There is no need. It's like you're trying to show force where it is not necessary.
Yeah, you've gone to a knife fight with a bazooka.
You have exactly.
Now
Unaingia knife fight, na unakuja na axe mbili na machete, and then you have eight hands.
to wrap up this conversation, I want to give a chance to Dr. Patrick, so that we can give him a chance to go, and also I'm going to come to Badio.
And they are opening that ID. Just let it know.
Yes, and I just want to know, from your perspective, Dr. Patrick, like, what is it that maybe you would like to see maybe Tanzania adopt, that you see from your neighbors across in Kenya? Dr. Patrick.
Just in short, let me say this as a teacher. This is my observation from the you guys are going to excuse me, from observation from the Tanzanians, just in general. Maybe I'll be wrong or right. There's these terms called ethics. The vast majority of Tanzanians today, they don't understand what is ethics is. Ethics, by the simple definition, is knowing right and wrong, or bad and good. And that constitutes of the values, the morals, the beliefs, and of doing something that can have a consequences of affecting the entire nation or the whole community, just in general. So we have reached at the point now, if you look at the police officers, the returning officers, the government officials, the IGP, and all of them sided with one political parties